Ni wachache sana ambao wanaziishi ndoa zao kwa raha na mustarehe. Wengi kama tukizipa hali za mgonjwa, basi tutakuta tunatofautiana tu. Kuna ambaye anaumwa, kuna ambaye yuko ICU mahututi, na kuna nyingi ambazo tayari zimekufa.
Naam. Zimeshafika mochwari.
Zimeshafika mochwari, zimekufa. Nyingi ziko katika makundi haya matatu. Yaani ndoa zenye siha ambazo ziko katika afya njema zinahesabika. Masikitiko yangu ni kwamba sisi Waislamu ambao dini yetu, ambao mafundisho yetu hayajaacha jambo katika ndoa, lakini kwa masikitiko makubwa wengi ndoa ndizo hizi unakuta zina maradhi, zimelazwa, ziko ICU na nyingine ziko mochwari kama ulivyozungumza. Hili jambo unalizungumziaje Mwalimu Dimoso?
Naam, nashukuru sana mtangazaji. Katika Uislamu kila ibada imewekewa kanuni.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo jamii kama itapita kwenye kanuni itarajie maisha ya furaha. Haiwezekani Mwenyezi Mungu atuahidi ibada mbalimbali. Kwa mfano ndoa imeahidiwa iwe ndio sehemu ya utulivu kwa mwanadamu.
Kabisa.
Mwanadamu anahitaji utulivu.
Naam.
Utulivu huu utamwezesha kuziendea fursa nyingine akiwa hadhiri utendaji wake, awe sehemu ya kazi, miamala na watu wengine katika jamii.
Kabisa.
Ili mwanadamu aweze kutosha, anatakiwa awe na utulivu wa kutosha. Ni taasisi ya ndoa ndio imepewa dhamana ya kumpa mwanadamu utulivu.
Ya kumhakikishia utulivu.
Naam.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini leo mwanadamu aingie kwenye ndoa alafu bado anaishi katika maumivu? Na wengi wanaishi kwa uvumilivu? Hapana, kuna mara muungwana akianguka asiangalie alipoangukia, bali angalie alipojikwaa. Rudi nyuma, ondoa vizuizi, safari iendelee.
Iendelee.